Ongea na sitaki kujibishana na mwanamke, lakini hivi ni vitu ambavyo kila siku ni maswali ambayo nakutana nayo. Sometimes nikipost picha na mtoto wangu, watu wao, mbona mlea mtoto peke yako, sijui nini na nini, au mtoto mdogo.
Mtoto mdogo sijui anatakiwa ale na mama yake.
Sasa hizi ukiniambia hivyo nitakutukana, nitakutukana serious, kwa sababu wanaongea hawajui nini kinaendelea.
Sababu watu wanasema tu lakini hawajui.
Unajua kwenye mitandao kuna vitu vinakera sana, unavumilia afu inafika time bora uonekane mtovu wa nidhamu, lakini kuna watu wanakera.
Mm.
Mm.
Nikamkuta mimi, huwezi kuamini, tangu nizaliwe kama kuna mwanamke ashai kumpiga aje aseme mimi nishai kumpiga. Katika wanawake nishai kuwa nao kwenye mahusiano, sijawahi kupiga mwanamke na sitarajii.
Upige mwanamke.
Mm.
Aha.
Nilichofanya nikamchukua mtoto wangu nikambeba, alikuwa ana pampers tu, nikambeba, nilikuwa na simu, nikawapiga picha tap tap ili next time wasije akakataa
Mm. Na una ushahidi wa hizo picha?
nazo.
Ah, nionyeshe, nionyeshe ne.
Eh.
Tulia.
Wa Mitego hamna.
Ngoja Musa utaonyeshwa.
No, si kwa niaba ya wasikilizaji.
Yaani ile nichukua, sio kwamba mimi ningekuwa mshenzi ningekuwa nishaziweka kwenye mtandao the way watu walivyokuwa wananisema,
Ndio.
Mm.
the way watu walivyokuwa wanatukana, ningekuwa siwezi nichukua. Kama endapo kutakuja kutokea chochote kizito kinataka kunishinda, utakuwa ni ushahidi tosha.
Mm.
Bahati nzuri kuna watu waliniambia kwa ushahidi zaidi, pokonya simu, simu yake ndio ina kila kitu.
Mm.
Na kweli mimi nilichukua simu.
Mpaka leo.
Tulia.
Ametulia mimi.
Nikamchukua mtoto, sikuweza kuondoka bila kuhoji, lakini nikamuuliza kwa nini unafanya hivi na huyu mtoto mdogo? Akanidanganya na yupo kitandani amechanganyikiwa.
Na yule bwana yuko kitandani hapo. Ana kitambi kama huyu bwana mwenyewe yukoje?
Unajua the way nilivyo nini, mdogo mdogo tu kama
Ni kavulana.
Au Nay kuanzisha vurugu kwa sababu ya mara labda
Soudy Brown hivi, kafulana tu.
Ni kavulana tu kadogodogo.
eh.
Maana tujue kwa sababu kama
Nikamwambia kwa nini unafanya hivi? Akanidanganya akasema huyu ni ndugu yangu. Ndugu yangu yupo kitanda ambacho mimi huwa nalala.
Na alikuwa mazingira gani?
Ndugu yako.
Alikuwa amevaa nguo zote?
Bahati mbaya, sorry, lakini naongea kwa sababu ni vitu ambavyo vinaniumaga sana. Nilimkuta amevaa boxer yangu.
Hey!
Ha! Ha! Ha!
wewe mwenyewe.
Ha! Ha!
Boxer yako tena.
Kabisa. Nikamwambia wewe ni mpuuzi.
Ha!
Hiyo boxer uliyovaa ni ya kwangu, nimeiacha juzi mimi nilipokuja. Wewe una akili timamu? Basi sawa. Mmeamua wenyewe hivyo, mngeenda hata hoteli. Mngemwonea huruma mtoto huyu, malaika wa Mungu anaharibika.
Eti.
Bado mdogo sana na miezi miwili. Nikamwambia poa, mimi sifanye kitu chochote. Mimi nimekuja kuchukua mtoto wangu. Nikamchukua mtoto wangu nikatoka nje mpaka kwenye taxi.
Na ngoja, wakati unachukua mtoto, mama alikuwa katika hali gani? Kwamba anamng'ang'ania au ulivyosema namchukua akakuacha?
Naendelea kuongea.
Mhm.
Endelea naye.
Endelea.
Nikamchukua mtoto, nikamwambia usinifuate nje. Nje watu watatoka watajua. Mimi kiukweli kabisa hata watu wasingejua. Yeye alitoka nje akanifuata. Mimi nikaingia kwenye taxi na yeye akaingia kwenye taxi. Nikajua anataka mtoto.
Mhm.
Umenielewa?
Mawazo yako sasa.
Mawazo yangu ni kwamba anataka mtoto.
Mm.
Amekuja anang'ang'ania simu yake. Sasa mimi nataka simu yangu.
Eh. Hataki mtoto wake wala yeye anataka simu tu.
No. Na message mpaka leo ya dada yake. Aliniambia kwa sababu nilivyomchukua mtoto wangu, alivyoingia kwenye taxi nikaona tutagombana, mimi nikashuka kwenye taxi nikawa natembea na mtoto. Kabisa. Nikamwambia kunifuata utadhalilika. Afu yeye alikuwa hana nguo za kujitosheleza. Nikamwambia rudi tu ndani. Umeelewa? Simu siwezi kukupa. Kabeba mwanangu kana anatembea. Kashuka kwenye taxi, ikabidi arudi ndani, mwenye taxi akanifuata, mimi nikaingia kwenye taxi.
Nikaondoka zenu.
Nikaondoka. Kuondoka ikabidi niende hoteli. Nikachukua hoteli, nikaomba msaada pale kama naweza nikapata maziwa kwa muda ule ili nitoke niende nikamfanyie shopping mtoto. So nisingeweza kuondoka naye kwa staili hiyo.
Na njaa. Mm.
Bahati nzuri dada yake alikuwa na namba yangu. Akanitumia message. Akaniambia sikiliza, tumekuzalia mtoto. So chukua toto lako tuachie simu yetu. Hiyo simu haikuhusu na vilivyopo havikuhusu. Mimi simu ninayo mpaka leo. Kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi, sijui mtoto hivi na hivi na hivi. Mimi ninachotaka kuwa huru tu na mwanangu. Sitaki mtu anibugu. Hivi vyote nilifanya kwa ajili ya kulinda tu mtoto wangu asije akawa tofauti. Najua kuna haki sijui za watoto, sijui kuna mambo ya kina mama, sijui hivyo. Sitaki tuhangaishane huko. Nahitaji kumlea mwanangu kwa uhuru kabisa. Nilikuwa na hivi vitu kwa sababu hiyo. Hoteli wakanisaidia. Kuna hoteli fulani hivi Mwanza pale. Nawashukuru sana, huwa nakumbuka. Nikienda Mwanza lazima niende nikawasalimie. Wakanisaidia maziwa. Nikafuatilia alikuwa anatumia maziwa gani. Bahati mbaya alimwachisha mtoto kunyonya bila mimi kujua.
Kwa mtoto alikuwa anatumia maziwa.
Ah, aliogopa ataanguka, ndio.
Ikabidi nifuatilie, nikajua, nikaenda kumchukulia maziwa, nikamfanyia shopping ya nguo huku na kule. Mimi niko Mwanza, napigiwa simu na watu wa airport, kwa sababu wanamjua yeye, wananijua mimi, waliniona wakati nakuja, walikuwa hawajui chochote kinachoendelea. Niko Mwanza, kuna dada fulani hivi tunafahamiana sana. Sometimes hata nikitaka kusafiri huwa nilikuwa nampigiaga yeye, alikuwa ananichekia tiketi, anasema, "Ah, mbona wewe umekuja Mwanza alafu mkeo amepanda ndege saa 10 ameenda Dar?" Yaani kaniacha na mtoto mimi Mwanza, yeye kaja Dar. Nikahisi labda amekuja straight nyumbani kwa mama kwa ajili ya kutaka kusolve. No, hakwenda kwa mama yangu, hakwenda kwa mdogo wangu, hakwenda kwa ndugu yangu yoyote, wala hakunipigia simu.
Wala hajakupigia simu.
Alienda kwenye mitikasi yake mingine. Kesho yake ikabidi nilale na mwanangu hotelini. Kuna mshikaji fulani ni mwanangu sana, amekuwa ni naweza kusema ni ndugu yangu, alinisaidia, anaitwa BH. Ameoa, so mkewe ndio alikuja angalau kunisaidia kumpanga panga mtoto pale huku na kule, nikalala naye mpaka asubuhi. Nikawa na wasiwasi kwamba asubuhi labda askari wanaweza kanisumbua au watu wanaweza kawa wameenda kutoa taarifa polisi kwamba hau unasafiri na mtoto mdogo hivi. Umeona, nikahisi nitasumbuliwa. Lakini nilipofika airport kila mtu alikuwa ananishangaa. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi, ndege ya kwanza. Bahati nzuri au mbaya, nikakutana na washikaji ambao sometimes walikuwa wananipigia simu kwamba wanamuona yule mwanamke airport. Pia hapo airport tukakutana na Masanja. Nafikiri kuna picha za TBT.
Nani Masanja mkandamizaji?
Picha za TBT, siku hiyo tuko na Masanja, alipiga naye picha. Akatuko airport asubuhi. So ni watu wa kwanza ambao kuona mimi naondoka na mtoto. Kwa hiyo kuna watu wakanisaidia saidia pale airport, kapanda ndege mpaka Dar es Salaam. Nikawa nimerudi na mwanangu. So hivi vingine ambavyo watu wanaongea hawajui kinachoendelea. Kuna mengi tu ambayo yalikuwa yametokea, lakini siwezi kuyaongea hapa.